Karibuni, karibuni wa Tanzania kwenye nusu saa nzito ya kipindi cha Minibuzz kinachokujia mara 24 kwa mwezi na kimekuwa kikiruka kwa miaka mitatu mfululizo back to back, wazungu wanasema. Dhumuni kubwa la kipindi hichi ni kuwawezesha Watanzania kuongea masuala yanayohusu maisha yao, masuala ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii, changamoto tulizokuwa nazo kama taifa, tunatoka wapi, tunaenda wapi.
Na kijamii.
Ni kipindi pekee kinachomfuata Mtanzania ambaye hakutegemea kupata nafasi ya kupata kipaza sauti. Jina langu Daniel Kijo na siko mwenyewe, niko na
Habari za jioni wapenzi watazamaji, ninaitwa Bibi Kiroboto KN na mvuto, niko ndani ya Minibuzz. Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi kisha uongee nasi kwa mambo yanayokugas, toa hoja.
Alright, haya ndio mambo yanaanza. Kama uko fahamu kipindi, kama ndio umenunua kingamuzi chako kipya, hongera, maana unatuona katika mfumo wa digital. Kabla ya kuendelea na mada kwanza, bibi, tunafanya nini?
Sasa hivi tunasoma vichwa vya habari vya magazeti kupa fursa wewe Mtanzania usiosoma gazeti kwa muda huu.
Gazeti ya Mwananchi bibi naanza, inasema JK atosa vinara wa rais, yadaiwa ni mkakati wa kuwapunguza nguvu, awapiga mkwara wa wajumbe CC, kiongozi Bavicha atua CCM. Yeah.
Kwangu na Nipashe lile lile la kila siku linaendelea kunipasha, linaniambia mbunge adaiwa kumpora mtu mke.
Mbunge anakosa kwa sababu mwanaume hana ujasiri wa kutongoza, mwanamke hana ujasiri wa kutongoza.
Hapa chini nasema ni zamu ya Waafrika kutoa papa. Endelea.
Kwenye Mwananchi michezo nasema United Madrid kutingisha dunia. Kuna mechi bibi inaitwa mechi ya dunia, yani kati ya Real Madrid na Manchester United.
Upande wa michezo, upande wangu inasema mihela ya Okwi kuiburuza Etoile CAF.
CAF. Tumefika mwisho wa magazeti, hivyo ndio vichwa vya habari kidogo. Kabla ya kuanza mada, najaribu kukusaidia wewe Mtanzania ambaye haukuwa na shilingi 800 au 1000 kusoma magazeti haya mawili. Tunakupa vidondoo kidogo, tunakuelimisha, tunafungua mtazamo wako kidogo kutokana na vichwa vya habari vya magazeti. Mapumziko mafupi, tukirudi mada kwanza itaanza hapo. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Kama ulikuwa ndio umeingia nyumbani, basi kaa pumzika, uwasikie Watanzania wakiongea kwenye baraza lao, kipindi kinachowafuata wale Watanzania wa kawaida kama wewe na mimi juu ya masuala kila siku ya maisha yetu. Lakini kuna wakati mwingine tutakuwa na mada ambazo ni za kitaifa zaidi au ni za Kiafrika Mashariki zaidi, na ndio maana tunaongelea hii mada ya kwanza. Vipi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea na mada mada nono, mada imenona, mada nafuu. Inasema faida za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hii ni mada ambayo kwa kweli ni muhimu sana kuiongelea. Imefika wakati ambapo nchi za tano za Afrika Mashariki zimeungana na tuko katika kiwango cha pili cha common market au soko la pamoja. Tumesha mambo ya kodi pale ya stage 1, kuna stage ya pili ya soko pamoja, kuna stage ya tatu ya kuwa na shilingi moja au sarafu moja, na stage ya nne ya kuwa na uongozi wa kisiasa moja.
Shilingi moja, mwongozi mmoja.
Kwa hiyo tuko kwenye hii stage ya kwanza na ya pili ambapo sasa hivi kwenye soko la pamoja. Tukasema haya mambo yanaendelea. Watu Wakenya wanafahamu, Waganda, Watanzania wengine wanafahamu, lakini kwa sababu kipindi cha Minibuzz bibi ni cha Watanzania, hebu tujaribu kuongea na Watanzania. Brother katikati, unafahamu soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nini?
Jumuiya ya Afrika Mashariki ni muunganiko wa nchi tano ambazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, baadaye ikaongezeka Rwanda na Burundi, na ni katika kusaidiana katika mambo mbalimbali hasa ya kiusalama, biashara na kiuchumi.
Na ule mwingiliano kwamba Mtanzania anaweza kwenda kuuza Uganda, Mganda akauza Tanzania, kodi ikawa ni kiwango kimoja, sio kwamba ukienda kwenye nchi nyingine unakuwa na kodi kubwa au ukija nchi nyingine kodi inakuwa ndogo. Kunakuwa na tozo la nani moja.
Kwa faida tu ya Watanzania watazama, nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zinaanza rasmi kutekeleza makubaliano ya kuanzisha soko la pamoja kuanzia tarehe 1 Julai 2010. Wakasema tutakuwa na soko la pamoja, na hiyo ilikuwa baada ya nchi za wanachama walisaini Novemba 20, 2009, lakini wakaanza Julai tarehe 10. Kwa lengo ni kufungua biashara, kufungua nafasi za kazi, watu wa Kenya kuajiriwa hapa, Watanzania kwenda kuajiriwa Kenya, kuchukua bidhaa yako wewe uko pale Mwenge umechora ile tingatinga uweze kupeleka Kenya. Mkenya kule labda ana sukuma wiki, Tanzania tuna sukuma wiki hapa, anaweza kuileta ukaipata ile. Kwanza soko la pamoja umeonaje kinadharia hiyo? Ni kitu kizuri kuwa na soko la pamoja?
Mimi nafikiri kwamba serikali ingetumia nguvu nyingi kuwekeza katika kilimo kwanza, ili tuweze kumudu hiyo hali ya soko la biashara ya kilimo.
Yeah. Bidhaa zetu za kilimo, great.
Wenzetu kwanza, kwa mfano kama Kenya wako mbali kiviwanda. Mkulima wa Kenya ukimfananisha na mkulima wa hapa, sisi tunalima kilimo zaidi cha chakula. Hata kama ukisema ni unalima kuuza, bado hatujafikia kuwa mkulima wa kimataifa kuweza kulima na kuweza kuuza nje.
Nafikiri mnafanya hichi kipindi hamjafika wilayani na mikoani.
Tunazunguka sana lakini endelea.
Ya, asante sana. Nafikiri hii fursa ulihesabu hapa 2010.
Ndio alisaini soko 2013.
Leo ni mwaka gani?
2013.
Ya, mimi ambaye nimefika mikoani tayari nimegundua fursa tunajua kuitumia.
Unajua
Ya, kwa baadhi ya wachache tunajua
Kabisa.
kwenye jumuiya.
kuitumia kwenye hii Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nasema tunajua kuitumia kwa sababu tumeshaamka.
Umeona?
Nimekwambia 2010 na sasa tuna 13.
Ehe.
Tayari lile gap limeshatoweka. Limeshatoweka kwa namna moja au nyingine.
Kivipi?
Tatizo la ya, ninasema kivipi, nina ushahidi.
Okay.
Kwa sababu wakulima walio wengi vijijini sasa hivi ni kweli mazao yao mengi wanauza hapa hapa kwetu, na wanunuaji wazuri ni hao mliowataja katika hizi nchi tano. Unataka nini? Mungu akupe nini? Si lazima mimi nitoke niende Kenya. Nashangaa Watanzania wanasemaje, Wakenya kwetu ni wengi kuliko sisi wapi?
Tanzania.
Kuliko Tanzania.
Kwanza katika hizi nchi tatu unajua Tanzania ndio kubwa zaidi eh?
Ya, ni kubwa zaidi. Unataka nini sasa? Ni Tanzania ni nchi kubwa tofauti na Kenya.
Sasa hebu tuende kwenye kipengele ambacho tunakiita zama ndani, ambapo tunajaribu kuingia undani wa mada tunajadili na kuongea na mhusika wa hii mada, alafu turudi na kuongea na Tanzania kuhusu swala ambalo linahusu kila Mtanzania, hata kama ulikuwa hujui inakuhusu.
Zama ndani. Na unafunguka.
Twende tuzama ndani, alafu tukirudi tuongee.
Jumuiya ya Afrika Mashariki sio kwamba ni inabagua wanaofaidika, ni wananchi wote walioko ndani ya hii jumuiya, yani kwa sasa ni nchi tano ambazo ziko kwenye hii jumuiya, yani Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda. Na tuseme concept yake ni ile kwamba zile nyenzo za uzalishaji kwanza ziko huru. Kwa mfano mimi nikiamua nikitaka kufanya kazi Kenya, Uganda au katika hizi nchi nyingine, na uhuru zaidi kuliko kabla ya kuingia hii common market. Kuna faida nyingi tu mbalimbali, mojawapo ni ukiangalia takwimu za bidhaa ambazo tunauza labda kwenye hizi ambazo tunaita partner states kwa wenzetu, kwa mfano Kenya, toka ili soko la pamoja limeanza ile rasmi, yani common market, Julai mwaka 2010, ukiangalia zile takwimu za bidhaa ambazo Tanzania inauza kwenda Kenya zimeongezeka. Nyingine ni kwenye upande wa kusaidia pia wafanyabiashara wetu waweze kufanya biashara na kumove kwenye hizi partner states zingine kwa urahisi zaidi, pamoja na kwamba bado kuna changamoto mbalimbali, kwa mfano vikwazo ambavyo si vya kiforodha maarufu kama non-tariff barriers vipo, lakini vinashughulikiwa na sasa hivi vinashughulikiwa kwa pamoja. Kwa hiyo kama mwananchi wa kawaida tu hata ule ushindani unanifaidisha mimi kwa sababu soko linakuwa limeongezeka, badala ya soko la watu wale walioko kwenye nchi yako, sasa hivi soko ni la watu milioni 140 karibu. Nchi zote zinafaidika vile vile kwa namna nyingine, na hii ni namna ya upande wa usalama, kwa sababu wanakuwa ni kama partners, sio tena watu ambao wanaweza kusema kwamba wako kivyao vyao. Leo wakiamka mmoja aseme amwatake mwingine au nini, sio rahisi mkiwa kwenye integration kama hii ya EAC. Lakini ni vizuri zaidi kama tungeweza kuwa na ushirikiano wa karibu zaidi kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ili kuelimisha wananchi kuhusu manufaa pamoja na hizi changamoto ili waweze kuelewa na pia kuweza kuchangia ipasavyo katika kuboresha mazingira ya hii jumuiya ya pamoja.
Tumerudi, tumetoka kuzama ndani, tumesikia mtaalamu huyo akitupa mtazamo wake juu ya faida za soko la Afrika Mashariki. Tumeona kwamba toka limeanza tu idadi yetu ya trade au trade katika bidhaa imepanda, imeongezeka.
Umepanda.
Pia kumbuka bibi, bandari tunayo sisi kuliko nchi zote tano, bandari tunayo sisi.
Na ndio kubwa.
Kwa hiyo bidhaa nyingi zinaenda kwenye hizi nchi nne zinapitia bandari yetu, kwa hiyo kuna faida hapo na kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea kupata mitazamo. Brother, sasa unasemaje kuhusu hili swala suluhisho? Tufanyeje? Watanzania tuliangalie hili swala kwa mtazamo gani ili tuweze kuamua tuligomee, tuone baya, tulipapa.
Tuchangamkie soko au tufanye
Unaonaje?
Hapana. Mimi nafikiri kwa kuanza tu ni kwamba soko tunalichangamkia, ila kwa sababu ya ukubwa wa nchi yetu walio wachache hawaamini hilo. La pili, nimeligundua kwamba viongozi tulionao, kwa sababu cha msingi ni elimu. Kama unavyoona wenzetu Waganda na Wakenya, elimu iko juu sana. Lakini tukubaliane, hata wale wengine jirani zetu pia walipigana vita, hawana elimu ya kutosha na wanataka kutumia fursa pia, lakini bado sisi tumepata uhuru kabla ya wao.
Rwanda?
Kwa hiyo tunaofuata kwa fursa ni sisi wa Tanzania, ndio tunaofuata kwa fursa kutoka Kenya na Uganda. Fursa gani tunaipata? Fursa kubwa hasa ni elimu.
Nafikiri elimu sasa hivi tunapiga hatua sana kuhusu elimu. Na nafikiri tutakapopiga hatua sana kuhusu elimu, sisi ndio tutanufaika sana na hii jumuiya kuliko zile nchi zote Ni nchi kubwa kwa sababu tuna bandari.
Tukiwa wengi na nchi kubwa zaidi. Safi.
Kwa hiyo sasa hivi ushauri wangu ni kwamba tutumie vizuri vyanzo vya elimu ili tuweze kupambana na haya ambayo sasa tumeona ya ushindani.
Huo ni mtazamo wa Tanzania juu ya Afrika Mashariki kwenye basi. Hebu twende mtaani tusikie watu wanasemaje.
Muungano wa jumuiya ambayo inahusisha nchi tano.
Kwa Tanzania kuna faida nyingi sana katika jumuiya ya Afrika Mashariki.
La kwanza unakuwa na upeo mkubwa wa kibiashara.
Nyingine inaimarisha mahusiano mazuri kati ya nchi na nchi, kati ya mtu wa nchi hii na mtu nyingine.
Imesaidia ukubwa au ukuaji wa soko la ajira hasa kwa vijana.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaisaidia nchi ya Rwanda na Burundi kujifunza amani ambayo ipo Tanzania.
Tumerudi, hiyo ni mitazamo ya Tanzania tofauti kuhusu faida za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Samada inaendelea.
Hasa kwa umri wetu kama sisi.
Naam.
Hii ni kazi ya vijana.
Lakini huko kwenye jumuiya bado huko.
Na hao hao vijana watueleze kwamba na wenyewe wanaenda kule wanafanya bidhaa gani?
Wanashughulika na shughuli zao wanazozijua za kila siku. Wanaweza kupeleka, akanunua gari hapa, akapeleka Kenya, akauza, akatoka Kenya, akanunua mahindi, akaleta Uganda, akatoka Uganda akaenda Burundi akanunua dhahabu, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kuna faida.
Kuna faida.
Watanzania wameongea mengi, wametoa hisia zao juu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na faida zake, tukizingatia tumeshafika kwenye soko la pamoja, na tunadhani tunazidi kuelimika bila kufunguka mitazamo, sababu umuhimu wa kujua bibi, knowledge is power. Kwa hiyo unavyozidi kufahamu kitu unakijua, itafika wakati unahitaji ku take action, na hata wewe unatazama sasa hivi una nafasi kwenye jumuiya hii na Tanzania mpya ambayo inashirikiana na jirani zao.
Unajua kwa nini Dani?
Naam.
Nilikuwa najua Watanzania bado hawajaipokea na hawajaipata na hawajaisikia. Lakini kimtazamo tu kutokana na mada hii leo, nimegundua kwamba Watanzania tayari wameshaikamata na wenyewe.
Na wanaendelea kuelimika.
Yep.
Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza kwenye kipindi cha Watanzania cha Minibuzz.